Namna ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo anatupatia wizara yetu ya maji. Nilikuwa ziara Simiyu, nikapata taarifa hasa baadhi ya maeneo yanalalamika. Kiangalia Malamba Mawili kwa Defender, kisikiliza Salanga, kisikiliza maeneo ya Kwembe, Mbezi Msakuzi, lakini maeneo ya Kinyerezi, maeneo ya Bonyokwa, nilikuwa nasikia kelele kelele. Sasa unapokuwa kiongozi na umepewa dhamana katika hili eneo, lazima uwe sensitive na uweze ukalala usingizi. Kwa hiyo nimetoka Simiyu ule usiku na nimeingia na nimekuja hapa katika mtambo. La kwanza walipata hitilafu, sababu huu mtambo wa Ruvu Juu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 197, lakini hitilafu wao walioipata katika mtambo, maanake production kwa maana uzalishaji ilikuwa imepungua kutoka milioni 197 mpaka kwenye lita milioni 170. Lakini naitumia nafasi hii kuwashukuru task force ya wizara na DAWASA imekesha kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali yao ya kawaida, na nimepita kujiridhisha katika maeneo ya pampu zinafanya kazi, lakini kubwa ambacho nachotaka kuwaambia DAWASA kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani hawana namna nyingine ya kutegemea zaidi ya DAWASA, na Wizara ya Maji ndio wenye jukumu la kuwapatia wananchi maji. Kwa hiyo kubwa, tusizoee shida za wananchi, mambo ya low pressure, mara sijui kumetokea hichi, hayo ni majukumu yetu. Lazima tuwe na task force very strong kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazikabili, kuhakikisha kwamba wananchi hawapati usumbufu wa aina yoyote. Lakini nimefarijika kuona zile changamoto zimeshachukuliwa hatua. Naamini maeneo haya yote ambayo yanatarajiwa kupata huduma ya maji yatapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kipindi cha sasa timu tunayo kufuatilia, na nimewataka kwamba wafanye kazi kwa ukaribu sana na viongozi ili kuweza kupata taarifa maeneo gani ambayo hayana maji, na timu kuhakikisha kwamba zinafuatilia maji, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Maji hayana mbadala, kwamba ukikosa maji labda utapata jambo lingine. Kwa hiyo mtu asipokuwa na maji maana yake lazima apige kelele. Kwa hiyo DAWASA lazima watimize wajibu wao, na sisi kama wizara tutaendelea kulisimamia na kufuatilia kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa kweli nawashukuru TANESCO kwa ushirikiano mkubwa chini ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kuhakikisha kwamba DAWASA hawana kisingizio chochote na tunavuka salama. Lakini kikubwa tuombe radhi hii hitilafu tu ambayo iliyotokea, lakini nimeenda nimejiridhisha, sasa tupo katika hali. Lakini kikubwa management isikae ofisini, ipite maeneo yote, kwa sababu tuna mikoa ya kihuduma kila maeneo, waende Tabata, waende Kibamba, waende Ubungo, maeneo yote, kwa sababu jukumu la msingi ni kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo twendeni tukatimize wajibu wetu, tusilete visingizio, twendeni tukatoe huduma, maji yapo na mitambo sasa hivi imerudi katika hali yake.